Na mtazamaji wa Costa TV popote pale ulipo, hapana shaka upo vyema kabisa. Tunakuletea updates hii ambayo imejitokeza leo jijini Dar es Salaam, na taarifa kuhusiana inaelezwa kwamba kutokana na uwepo wa kuwepo kwa madai ya kutekwa kwa mwanaharakati na mwanasheria Alphonce Lusako majira ya siku ya leo Alhamisi tarehe 5 mwezi huu wa 12 mwaka 2024. Baadhi ya mashuhuda wanaeleza namna ambavyo mambo yamekuwa, lakini kwa habari picha sisi tumekuletea tukio tu hilo ambalo unalishuhudia hapo, namna ambavyo mambo yamekuwa katika kile ambacho kimejitokeza kwa tukio hili ambalo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni, Mtatiro Kitimkwi, ndio ambayo watakuwa wakizungumza zaidi. Yani jeshi la polisi ndio ambao watakuwa wakitoa taarifa kwa kina kile ambacho kimejitokeza, lakini sisi tumekuletea tu marejeo ya picha kwa kile ambacho unakishuhudia hapo kuweza kufahamu kunani katika mambo haya ya masuala ya utekaji. Huyu ni mwanasheria Alphonce Lusako ambaye anadaiwa kutekwa, ni mwanaharakati pia. Kwa hiyo pana shaka unashuhudia na kujionea vizuri kabisa katika matangazo haya ya Costa TV popote pale ulipo ukifuatilia vyema kabisa kile ambacho kimejitokeza. Wanaonekana hapo watu hao wawili wanaonekana kukimbia, pengine wakiingia wapi ama wakienda kufanya nini sisi hatujui, lakini tumekuletea tu clip hiyo ambayo unaishuhudia katika masuala haya ambayo yanatajwa ni masuala ya utekaji. Asante sana wewe ambaye unaendelea kuwa nasi katika matangazo ya moja kwa moja. Usisahau kabisa kuendelea kufuatilia taarifa zetu kila kukicha. Tutakujuza kwa mapana kipi ambacho jeshi la polisi watakuwa wamekizungumza. Je, wahusika wa tukio hili ni akina nani? Mkasa huu umejitokeza kwa sababu zipi na kuna namna gani ambayo imepelekea swala hili kuonekana la utekaji kushamiri katika eneo hili, na hili limetokea jijini Dar es Salaam. Asante. Hii ni Costa TV. Usiache kabisa kusubscribe channel yako ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo tumeendelea kukuletea kila kukicha, kila wakati. Sisi na wewe bega kwa bega, ndio.